Huu ni mmoja wa mkakati wa kimasoko, kukutana na wateja, kuzungumza nao, kutengeneza mkakati wa pamoja wa utekelezaji ni moja ya mbinu za kuongeza masoko. Serikali yetu imefanya uwekezaji mkubwa sana katika mamlaka ya bandari Tanzania, nikiwa namaanisha bandari zote za TPA, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, Kigoma, bandari ya Ziwa Victoria kule Mwanza, zote zimefanyiwa upanuzi mkubwa, mazoezi yanaendelea katika hatua mbalimbali. Uwekezaji huu unaleta hitaji kubwa la wateja. Hatuwezi kuwekeza bila kuwa na mkakati wa kupata wateja zaidi. Ili tupate wateja zaidi, tupate mapato zaidi. Kwa hiyo kampeni hizi zitaendelea kwa namna mbalimbali. Matumizi ya vyombo vya habari yatakuwepo, ziara kama hizi zitakuwepo, sio ziara za ndani tu, pamoja na nje, kwa sababu wateja wetu ni zaidi ya Watanzania wenyewe.
Awamu zote tatu, kwa maana ile awamu ya kwanza ambapo ilikuwa ni ya kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13 kwenye entrance channel, kwa maana ya mlango bahari, turning base, sehemu ya kugeuzia meli na vifaa, ambao awamu hiyo ya kwanza ilikuwa inagharimu bilioni 172.3. Wadau wamekuja, tumewasikiliza hoja zao, tutazifanyia kazi, wametushauri na imani kabisa kwamba na wao pia wametusikiliza, wametuelewa. Kwa hiyo wataweza kuitumia bandari yetu ya Tanga na tutaweza kutoka kwenye shehena hii ambayo tunaihudumia kwa sasa kutoka tani 750 mpaka kufikia tani milioni 3.
Tuna matumaini chanya kwamba huko tunapokwenda biashara itaongezeka. Kwa sasa hivi tunaona mwanga mbele kwamba kuonekana kwa vifaa, kuongezeka kwa kina kutoka hizo walizosema kutoka mita 3 kwenda mita 13, meli kubwa kuja kutia nanga hapa, basi matatizo haya madogo madogo yaliyokuwepo yote yatakwisha.
Hali ya bandari niliyoikuta mpaka sasa hivi ni ushahidi kwa macho yangu, mabadiliko yaliyotokea ambayo yapo sasa hivi ni makubwa kupita kiasi. Kwa kijana aliyozaliwa kwa wakati huu hawezi kujua, anaweza akaona ni sawa tu, lakini mimi ambayo niliona tangu mwaka 83 hii floor tulioikanyaga hii ilikuwa hamna huku, ni matope matupu. Makontena yakija ilikuwa ni tabu kupata. Kwa kweli hatua iliyofikia sasa hivi ya bandari ilivyo sasa hivi ni kubwa mno. Kinachotakiwa sasa hivi tu ni wadau, watu wa bandari kuieleza hiyo hali kwa kuitangaza kwamba sasa kuna mabadiliko makubwa.